Wapatia mwelekeo ni tamu ngapi nitakaoongoza.
Wanasema ile support yako. Unajua anataka kujua uko mrengo upi. Ukisikia mrengo wa one term, uko mrengo wa upinzani. Uko mrengo wa two term, uko mrengo wa Kenya Kwanza. Ama uko mrengo wa fagia yote. Hii ni wale ambao wanasema hawa wote watoke.
Wakati huu kila mtu anatarajia mabadiliko yoyote, lakini yangu nilisema kwa bunge langu, mwenye aliopo saizi ako kwa final term. Kwa hilo swali lake, na mabadiliko tunayoyatarajia ni kutokana vile nchi yetu imeendeshwa, na hiyo pia itamwelekeza kumjibu swali lake, mabadiliko yatakuja kivipi.
Vile nakusikia unasema ni kama fagia wote.
Fagia
Nilijua. Unajaribu kwenda ni fagia wote. Tuanze upya.
kabisa kabisa, vijana wapate kazi, vijana wahusishwe katika masuala ya uongozi, ili tukaweze kupata uongozi ulio na matarajio mema kwa watu wetu.
Okay. Aha. Aha. Kwa hivyo Rose Nyokabi huyu amesema ni wafagia wote. Yeah. Kwa hivyo kama wewe ni mrengo wa fagia wote,
Nimesikia pia ameniuliza niko katika chama gani.
yes.
Inaelekea kuuza sera zangu, inaelekea kuleta uwiano wa watu wangu katika bunge langu la Nakuru Magharibi. Pale tutakapofika pale mbele, watu wangu watanielekeza nitaingia chama kipi. Nimeona hivi majuzi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameshatoa chama chake cha DCP.
DCP.
Tunaiongojea azindue, na pia wengine watazindua chama zao ili tujue tutaingia wapi.
Tuingie supermarket tuangalie expiry date, date of manufacture.
Tuangalie, kwa sababu tutaingia na watu wetu wote, kwa sababu huo ndio uongozi wanahitaji wa mabadiliko.
Aha. Okay. Rose Nyokabi amejibu, amesema hapo sasa. Huyo ni wa Gen Z. Count my vote. Hizo ni mbili, eh?
Asante sana, nimeshukuru.
Hiyo ni mbili. Okay. Sawa sawa. Bwana Ojimbi?
Sylvia kutoka Mlima Ugali pia amerudi anasema, mimi chenye naomba utuangalilie barabara hapa Mlima Ugali. I think hiyo ni ng'ambo. Hiyo around Mlima Ugali, Baruti.
Hiyo ni Baruti. Yes,
So Sylvia anasema uangalie barabara za hapo Mlima Ugali.
ni ukweli, Baruti na Kapkures barabara zote ni mbaya.
Yes, eh? So umpe hiyo assurance, eh? Na pia kuna swali lingine, Josephine kutoka London anauliza kuna masuala ya intake ya discipline services, police, KWS, jeshi, Nakuru Town West, hatusikii zinafanyika lini, hatujawahi sikia, tunasikia tu walichukuliwa kwa mitandao. We kama mheshimiwa, tunalia eti mambo ya kazi kwa vijana, hii swala utaangazia kivipi?
Jambo nitakalo lisema sio police intake tu, kuna hata barua za walimu, usajili kwa walimu pia hutolewa. Ni jambo ningependa hizi kazi ni kazi zinatokana na national government, siangaziwe kwa ile njia inayostahili, kwa kuangazia watu wa eneo lako wote, bila kuangalia urafiki, bila kuangalia ukabila, bila kuangazia kidini. Hiyo ndio njia ya kufanya vitu kwa wazi. Ndio maana umeona hayo ndio mabadiliko nitakayoyaleta, na nimeona kuna shida mahali.
Yes.
Okay.
Safi sana.
Kuna mwingine hapa Bwana Ojimbi anasema Ogola, tell him Hesh, to win our hearts, he has to get rid of corruption and self-interest as in the current regime.
Huh? Yes.
Corruption such as misusing poverty relief funds has eroded our trust. The divided resources has also gone to the rich. Let him remain loyal as he speaks. We have faith in such young leaders.
Asante.
Kuna poverty relief funds zina kula chenga.
Nafikiri alikuwa anajaribu kuzungumzia Viongozi kujinufaisha wao wenyewe
Na mali ya umma.
na mali ya umma, kwa kutokumbuka wanyonge, kwa kuumiza wanyonge. Hilo ndio jambo tunataka kuleta mageuzi na mabadiliko katika uongozi.
Aha. Na pia anasema will he be captured by the elite? Wadosi.
Elite capture.
Unajua anakujaga hivi wakishakushika hivi basi.
Gatekeepers.
Sioni kama nitachukua huo mwelekeo, kwa sababu mwelekeo wangu ni kutoa huduma bora kwa watu wangu
Anaposema hivyo nikifikiria jinsi anavyomaanisha ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa captured na executive, kuna watu wamekuwa captured na county executive, that you have to do everything according to the matakwa ya governor, matakwa ya maybe county assembly, matakwa ya
kabisa.
Business community.
business community. So inakunyima ile independence na inaleta dosari katika manifesto yako.
Hiyo nawahakikishia kwamba nikichaguliwa, nawaahidi tutatembea sisi wote pamoja. Masuala yote tutayajadili kwa kinaga ubaga na kwa maelewano ya jamii zote. Na singependa ama singetarajia kuchukuliwa ama kugeuzwa na mtu yeyote. Nitakuwa kiongozi ambaye atakayewahudumia kwa njia mwafaka.
Okay. Kuna mmoja hapa anasema, Jimbi, alafu nitakupatia nafasi.
Sawa.
Kuna mmoja hapa anasema, nafurahia kipindi, nafurahia nyinyi kuhost mgeni ambao ni aspiring, tungetaka wengi waje katika studio. Langu ni kusema kwamba for a very long time Nakuru Town East plus West we have lacked good representation in audibility, nafikiri audibility in parliament. These politicians have never taken to account our low income challenges in the floor of the assembly. So anasema kwamba hatujasikia waheshimiwa wakiongea kuhusu changamoto zinazokumba watu katika ile floor of the assembly.
Nafikiri swala lake linaangazia hasa sana ile finance bill ya 2023-2024.
Ah, ndiye amelenga hapo.
Uliona wabunge wali sideline na government.
Yes.
Wakapiga yes. Lakini mswada ulipofikia kwa rais akapiga no.
Na wakapiga makofi.
Rudi, ikarudishwa
Rudisha.
Na wakapiga makofi bado.
na wakapiga makofi.
Back to sender.
Sasa hawa viongozi wanaochaguliwa wanaangazia yale masuala nyeti ya wananchi wao, wanaangazia matazamio ya wananchi wao.
Eh?
Lazima tuwe na viongozi wanatekeleza majukumu yao kikamilifu na vile inavyostahili kwa kutoa huduma ulio bora kwa watu wote
Yes.
Okay. Bwana Jimbi?
Umejua mjomba amemention jambo moja hapa. I think mheshimiwa, mpaka hapo I think tuko sawa. Balozi, tuko katika upeo wa siasa 89.2 FM, Radio Yetu, ndiposa tunasema ni wewe na mimi daima. Kuna swala hapa mjomba amesema issue ya kuzo leo imetokea leo tu,
Hi cousin. Hi cousin.
cousin eti tuachane na mambo ya kifamilia. Tumemention tu eti Nakuru Town West ni cosmopolitan.
Ni ma cousins.
By the way, jamii zote na Nakuru, umejua tunasema ni one of the counties yenye tunasema ni the face of Kenya. Jamii zote Kenya imewakilishwa hapa.
kabisa.
Na unakuta ya kwamba Mutahi Ngunyi alisema the year 2021 wakati tu tulikuwa tunakaribia uchaguzi, na alisema hivi, let me quote, Professor Mutahi Ngunyi said, "Kikuyus, you said you regret having your brother in power. It's okay." Hiyo ni Uhuru Kenyatta, sio? "Under William Ruto, you will live in lamentations and bitterness. I am warning you." Huyo ni Mutahi Ngunyi. Was this a prophecy ama ni kitabu tu ilikuwa inafanya kazi? In connection na hii story ya cousins cousins yenye sasa inaanza kuchipuka.
Asanti Bwana John. Ni kama Mutahi Ngunyi aliyatafakari yale ambayo tuliyopo nayo ama tunayaona yanayoendelea.
Na regret comes after. Kwa hivyo ndio maana unaona kila uongozi tuliopo kuna malalamiko nyingi sana kutokana na uchumi ulio ghali kwa watu wetu. Lazima ni kitu ambacho kinastahili kiangaziwe ili tuweze kuboresha maisha ya watu wetu. Kwa hivyo hayo hayapo mbali na yale yaliyonenwa.
Yes.
Kuna mmoja hapa anasema, ambia mgeni wetu azingatie afya na elimu. Hiyo ndio changamoto ya sehemu hii. Akizingatia hiyo, tuko pamoja. He should come with reasons for elevating the weakening demand and supply of education. Afya, elimu.
Ndio maana pale awali tulisema kwamba elimu inaweza kuchochea uvumbuzi na ubunifu. Elimu inaweza kuwa ya manufaa kwa watu wetu na taifa kwa jumla.
Yes.
Hasa sana tukiwa na watu wenye wako wameelimika katika bunge letu, kuna msaada kubwa ya kujadiliana zile mbinu mwafaka ambazo zitakazotuwezesha kuwa na ajira, zile zitakazowezesha watu wetu waishi kwa yale maisha ambayo yanastahili, dignified life.
Dignified life. Yes. Umejua nashindwa tu na kitu kimoja, Mwesh. Umejua nashindwa James Orengo alifikaje State House? James Orengo na vile amekuwa against hii broad based government, eh? James Orengo sasa ultimately on Thursday ameland State House, amenyenyekea na amesema rais transform the face of Siaya. Nasema hivyo kwa sababu kumbe kwa siasa hapa vile mjomba alikuwa anasema, Mwesh, kuna pressure. Kuna pressure inaweza kukuface.
Yeah, you're captured by the elite. Yeah.
You are captured by the elite mpaka unashindwa niende vipi. Nasema bas ikue ikue. Hata incumbent sasa wa Nakuru Town West alisema ya kwamba hata mi nilivote yes.
So wewe kuna hiyo unaweza yumbishwa.
Kuitwa na rais Bwana John, yeye ni rais wa taifa letu, lazima umsikize. Lakini cha msingi ni ule mwelekeo utakaochukua ukitoka pale, ni mwelekeo utakapoandamana na njia na mienendo za watu wako, ni mwelekeo utakaoandamana na maadili ulioahidi watu wako, ni mwelekeo utakaoleta manufaa kwa mtu wa kawaida. Hayo yote unayastahili kuyajumuisha kabla hujachukua uamuzi kama kiongozi.
Kuna huyu anasema hapa, I would like a change in Nakuru West MP for the following reasons. Number one, arrogancy. Kuna arrogancy? Okay, arrogancy.
Hiyo ni arrogance. Sasa watu wanakula slap.
Aya. Sijui arrogancy.
Aha. Yes.
Number two, improper engaging with the communities. One community is favored against other communities. Number three, not prioritizing transparency in resource allocation. Mhesh ajaribu sana kuengage directly with the communities, not through proxies, ili tumjue zaidi, tumwelewe zaidi. Otherwise, he's doing a good job.
Otherwise he's doing a good job. Hiyo ni imemaliza na comment, eh?
Asante, asante Bwana Ogola.
Imemaliza na positive comment, eh?
Kwa hivyo tayari unaanza kujua kwamba kile ambacho kinachosha watu huko.
Nimeshamuelewa
Kuna arrogance fulani.
yale ambayo ameyakadiria hapo.
Okay. So wewe ni sasa jembe mpya.
Jembe ndio hiyo mpya.
Hiyo ya zamani imekuwa na hiyo changamoto. Sasa unakuja.
Ndio hiyo tulisema iko katika hatamu yake ya mwisho. Kwa ile lugha ya Kimombo, final term.
Hiyo ndio final term.
Final term.
Ya 2027 ama 2026, najua tuko sure.
Hii yenye anaendelea saizi.
Sinasema unajua tuko sure itaisha lini?
Sababu watu wanasema ingine 2026.
Wakati ule kipenga kikilia.
Kipenga ikipigwa tu hivi.
Last term, huh?
Okay.
Last time.
Okay. So, hebu tuambie maybe three strengths zako. Nataka sasa uchukue hizi muda, nafikiri tuna muda gani, bwana Jim?
Tuko na dakika 13 hivi.
13 hivi.
Yes.
Nataka Mhesh sasa ajiuze, si ndio? Your number one strength ni gani? Na usituambie mambo ya Bible na kanisa, sababu hiyo ilitumiwa sana, si ndio? Mimi ni mcha Mungu, najua Bible. Aha, ingine?
Wacha nikusaidie.
Maybe utaweza niuliza, utaweza ongezea kabla nijibu.
Yeah, your strength.
Umejua mi strength ya Mwesh mahali naona Mwesh comes on board na strength ya leadership yake is anchored on kwanza qualification yake.
Okay.
CPA,
Ah, unajua sikujua hiyo.
CPA, MBA, tuanzie hapo.
Aya.
So ako na hiyo foundation kwanza. So I think he has been,
Ah. Kwa hivyo CPA masuala ya rasilimali, especially finance, si ndio?
yes.
Alafu MBA, si ndio?
Yes.
Bado hiyo masuala.
Mambo ya strategic management.
Yes, yeah.
Yes.
So hiyo ndio strength. Yeah, sikukuwa hapa akiintroduce.
Kwa masuala za maendeleo na development.
Okay. Maybe labda tukijaribu kusonga polepole tu, msikilizaji unajua ana create picture. Wewe utajiweka katika wazee ama middle age ama young age. Kujiweka tu, unajua nataka unajua hiyo inapatia huyo msikilizaji
Katika umri wangu nitaweza angazia kwamba niko katika young age.
young age. Kwa hivyo hii ni nguvu mpya.
Nguvu mpya.
Nguvu mpya.
Ndio maana inaandamana na jembe mpya.
Ah, so nguvu mpya. Okay. Ina maana ni jembe mpya. Pia nafikiri umeongea kuhusu pia umevunja ile kuta za ukabila, kwa sababu unaposema kwamba familia yako kuna hiyo muungano, si ni kweli?
Kabisa.
Ya pia inakupatia an edge ya kwamba umevunja hiyo ukuta ya ukabila. Yes. So umeongea kuhusu sera zako, si ni kweli?
Kabisa.
Ya umesema kwamba kuna masuala ya security,
Security, elimu
Elimu,
elimu, afya.
huduma ya afya na
Yes, si ndio?
na uwezeshaji, mambo ya
uwezeshaji,
Aha.
empowerment.
empowerment.
Je, tunapoongea pia kuhusu kufikia kwa watu, je, umeanza kufika kwa watu ama unapanga kufika kwa watu, na je, una mikakati gani? Una tayari kuna watu wanafanya kazi na wewe ambao sasa wanaweza kukuwakilisha kwa sehemu mbalimbali?
Wakati huu nimeweza kufikia watu na kufikia watu haina kikomo, na naendelea kufikia watu kwa ile njia ya kuwasikiza, kusemesana, ili tuweze kuwa na maono ambayo yanakadiria kuleta mabadiliko. Na katika safari hii niko na wale ambao nao nimeandamana nao katika hii safari, wenye wako na nia ya kutaka kuona mabadiliko katika bunge letu. Hii safari ni safari ambayo nataka kuhusisha kila mmoja, awe mzee, awe kijana, awe mama, na kabila zote ambazo zilioko katika bunge letu. Nao pia nitawahusisha, kwa sababu uongozi wangu ni uongozi ambao naotazamia kuleta jamii zote na makabila yote ili tukaweze kufanya kazi kwa umoja.
Kuna sikio Ojimbi, na sisi wote hapa. Kuna mmoja anasema, ambia mgeni wetu asijipake matope kwa kuingia kwenye siasa za kina Arama, akina Okiki na kadhalika. Yaani watu wamechoka lakini. Siasa gani hizo? Wewe unajua Nakuru West. Ni matope gani iko huko?
Najua kwanza namshukuru kwa hilo jambo ama mawaidha kama hayo yake ameyatoa. Ni vile hao wamekuwa vigogo wa kisiasa hapo awali. Mimi ndio nimejitoa katika ulingo wa kisiasa.
So matope gani wamejipaka? Amesema kuna matope.
Kwamba ile kuingiliana ama kushambuliana ni nini?
Yeye vile huwa mara juzi tuliona kuna kushambuliana wa maneno. Mimi sitakangi kuingia pale.
Aha.
Ndio maana jembe tulisema ni jembe mpya. Na wakulima ndio wale wako huko nje. Ndio maana wanatoa hayo huo mwelekeo.
Tufungie hizi zingine store. Tufungie store.
Tufungie store.
Aha. Jembe mpya afanye kazi.
Jembe mpya ifanye kazi.
Okay. So nataka kupatia Ojimbi kwa ruhusa yako. Nataka kumpatia nafasi ya kuongea na wasikilizaji wa sehemu tofauti tofauti.
Yes.
Kuna wale wa London, si ndio?
Yes.
Aongee na wao. Kuna wale wa so a partition semi zake ili akue local, si ndio? Kwa kila ward.
Ward.
Alafu kabla tumalizie.
Yes.
Yes.
Jambo ningependa kusema ni kuwauliza wakaaji na watu wangu wa bunge la Nakuru Town West, kuanzia Shabab Ward, Kapkures Ward, Barut Ward, London Ward na Kaptembwa Ward, tuweze kushirikiana katika safari hii ya kuleta uwiano wa pamoja kwa ajili na njia ya kuleta mabadiliko katika bunge letu. Na wakati huu tutakuwa na uongozi ambao utatazamia kujumuisha makabila yaliyomo katika bunge letu ili waweze kuona wamehusishwa kwa huu uongozi, na huo uongozi utakaonufaisha vijana wetu, wamama wetu na kila mmoja aliyopo katika bunge letu. Na ni uongozi tunautarajia kuwa ni uongozi wa mabadiliko mema na njia ambazo wale ambao nitakuwa nao katika bunge letu tutawaongoza kwa njia inayostahili. Asante sana.
So Bwana Ojimbi?
Yes, sir. Mi tu ningependa kusema tu vile mabalozi tu wenye wametembea na sisi. I know observations wanaleta mingi. Naona kuna Baba Brayo kutoka Barut anasema hongera mheshimiwa, mheshimiwa yetu, we need changes. Eh? Huyo ni Baba Brayo kutoka Barut. Eh?
Asante sana Baba Brayo.
Tyler Bianca tuned in mpaka mwisho. Huyo ni balozi pia anatusikiza. Baba Brayo bado amerudi tena amesema hongera mheshimiwa yetu. Mchunguzi Njoroge Jicho Pevu anasema ndani kabisa hadi tamati. Hao ni fanatical followers wetu. Alafu kuna mwenye anatusikiza hapa kutoka kwa mitandao hapa anasema Thika, tuko pamoja. Kerandi Dennis aka pia ameongea hapa kutoka Nakuru City Salams Club. Niko ndani Nakuru West, jembe ni mpya. Robinas Makana, huyo ni Omosori Bwegesusu.
Asante.
Alafu Baraka Mainge Mtondia Kilifi, niko ndani, huyo anatufuata kutoka kwa mitandao, na Pastor Jackton Hamasi anasema ako present. Balozi, tulikuwa katika upeo wa siasa nami OJ na Ogola Mjomba, na tulikuwa na mheshimiwa mtarajiwa wa Nakuru Town West, CPA Robinas Oyora
Oyaro.
Makana.
Oyaro Makana.
Oyaro Makana. Jembe mpya aka Jembe mpya amejiclassify kama mzee kijana ama kijana mzee, lakini umri yake iko katika hiyo umri ya 40, 50, 40 katikati hapo. So Nakuru uko 30s.
Niko 30s.
Ay, huyo ni youth.
Ai, hey, basi
Wewe unataka jembe mpya ambayo ime expire store.
inamaanisha kwamba vile nasemekana eti wengine tuko tamu ya mwisho inaweza kuwa kweli. So mambo ni kama hayo, ndiposa sisi kama 89.2 FM radio yetu tunasema ni wewe na mimi daima. Balozi, umetusikiza kutoka kwa mitandao, umepiga simu, umetufuata katika maarafa na katika Facebook, WhatsApp, tunasema keep it 89.2 FM. Naona pia ametoa bidhaa hapa mheshimiwa, niko na one of the brands here inasema Hon Robinas Makana, iko maji hapa 500 ml. So I think this is one of the brands ameanza kufanya nayo kazi. So balozi, wewe pia kama wewe uko na nafasi ya kuja kufanya tuseme hii upeo wa siasa na sisi, iwe mambo ya siasa, you want to be an MCA, MP, governor, senator, our doors are open. Ndiposa tumesema Ni wewe na mimi daima, kuja uza sera zako hapa. Ndiposa tunasema ya kwamba balozi, mheshimiwa amesema yeye manifesto yake atakuwa people driven. Hakuna cha kwenda Diani Beach na consultant eti ndio manifesto. Hapana, manifesto itakuwa ya watu. Nakuru Magharibi imevutia wagombea wengi, over 10 already, na Robinas CPA Makana ni one of them. So balozi, keep it 89.2 FM. Tunatoka tunakuacha kwa mikono ya Kaka Bin katika mizizi ya rumba mpaka saa 6 usiku kutoka kwa meza ya upeo wa siasa tunasema ni asante. Sasa nitapea mheshimiwa atupee
Parting shot.
parting shot kwa watu. Mjomba alikuambia eti upeane kwa special message kwa watu wa Kapkures, because hii words eti wako na needs tofauti. If you can have that. Kama hakuna, utupee tu parting shot ile jumla. Lakini alisema special message kwa watu wa Kapkures, special message kwa watu wa London, watu wa Kyoto, special message kwa watu wa Kaptembwa. Mheshimiwa, kazi kwako. Alafu pia salamu, umejua mahali umeoa pale usipotuma salamu.
Asante sana.
Bas. Kwa mashemeji.
Kwa mashemeji.
Asanti sana Bwana John. Ningependa kuambia wakaaji wa Kapkures ambapo napoishi na wakaaji wa Baruti, shida yao nimeshaielewa na inaijua ni barabara, na pia kuna zingine ambazo tutakazozishughulikia. Wakaaji wa Kaptembwa, nimewasikiza, nimewaelewa na yale ambayo yote mmeshanielezea yako rohoni mwangu na nitayatekeleza nitakapofika pale. Wakaaji wa Ronda, nimewatembelea pale. Pia mmesema kuna ukosefu wa usalama, kuna shida ya barabara bare, pia nitaiangazia ili tuweze kujua ni lipi tutakalolifanya. Wakaaji wa Shabab ambapo pia ni wakaaji wangu pale ambapo ninapo ofisi pale, pia nimewasikiza, nimeongea na nyinyi, nimeelewa mahali penye mupo na yale tutayatekeleza tutakapofika pale. Wakaaji wa London pia nimezungumza na wengi wenu, kuna yale ambapo mngetaka yafanywe, kwa sababu hizi wodi zetu zote kila moja iko na matarajio yake. Pia ningependa kutuma salamu kwa mashameji wangu waliomo katika bunge letu la Nakuru West, wanaitwa Luhya Nation. Nimewasalamia, tuandamane katika hii safari ya mabadiliko, na pia jamii zote ziliopo na makabila yote yaliyopo katika bunge letu. Wakati huu ni wakati wa mabadiliko, na mabadiliko yaja na jembe mpya. Asanti sana, shukran.
Asante sana kiongozi CPA Hon Robinas Makana, mbunge mtarajiwa Nakuru Town West mwaka wa 2027.